Wakazi wa wodi ya Turi huko Molo katika kaunti ya Nakuru wanaishi kwa hofu baada ya madimbwi manne makubwa kati ya saba kujaa na kuonyesha dalili za kuvunja kingo zake. Wakazi hao ambao ni miongoni mwa wale Rais William Ruto aliagiza wahame kwa muda wa chini ya wiki 2, ila wanasema hawana makao mbadala. Marian Nyambura anaarifu zaidi.
Athari za mvua kubwa inayozidi kunyesha kote nchini zimeendelea kushuhudiwa. Kaunti ambazo hapo awali hazikupata mafuriko sasa zimeathirika. Katika eneo la Turi Molo, kaunti ya Nakuru, madimbwi manne makubwa yamefurika na kuonyesha dalili za kuvunja kingo zake.
Hii demu yetu inatuizi uoga kwa sababu tulali. Maji tunasikia kikunja kwa wingi sana.
Tukiona hii damu karibu ibomoe, na ikibomoa itamaliza watu kutoka hapa kwetu na Mkorombozi na pahali pengine, kwa sababu inateremsha maji upande wa chini. Kwa hivyo sisi tukiwa wakaaji hapa tungestahili utrate itolewe na tuwekewe makarabati ile kubwa kubwa.
Madimbwi manne ya Sakaitim, Nyenda, Ndenderu na Ngwataniro yakiwa ya hivi punde kujaa maji, maji hayo yakielekea kwenye mashamba ya wakazi.
Hii damu yetu kwa sasa imevuja, maji imekuja kwa barabara. Hata tukiruka dam tunaruka tukiwa na woga. Tunaenda tukiwa na woga kwa sababu tunaona tukipita kama maji inakuja, inaweza kuja ipite na sisi.
Wakazi hawa ni miongoni mwa wale serikali inasema kuwa wahame maeneo yaliyo na hatari ya kufurika na kutafuta makao mbadala. Hata hivyo, wakazi hawa wanasema hawana mahali pa kwenda.
Tujajitayarisha juu tujui pahali tunaenda, lakini wakuja watusaidie vile maji itaenda ili watu wasipelekwe.
Hatuwezi tukagojea kifo tukiona na macho. Kwa hivyo ule ako karibu ajaribu aondoke, kwa sababu haijulikani wakati wa maji kuboromoka, na sisi tukiwa mbali hatuwezi tukamsaidia.
Maafisa wa utawala kutoka eneo bunge la Molo walifika kwenye madimbwi hayo kutathmini hali kabla ya kuweka wazi mikakati yao ya kuepuka janga. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.